Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh.
Ongeza sauti Monkali, si unajua leo mzuka mzuka.
Leo mzuka mzuka, leo tunaamsha popo.
Mnamsha popo.
Leo wanajiita wana kijiji, leo tunawazimisha tu. Yaani kama maji baridi. Yaani wao ni maji baridi, sisi ni maji moto.
Wanajiita wananchi, hawajiiti wanakijiji.
Wanajiita kijiji wananchi, maji baridi, sisi maji moto.
Eh bwana, unaitwa nani?
Naitwa Saidi mzee wa Simba TZ.
Bwana, tumeona kila Simba inapoenda na wewe upo. Nini siri ya mafanikio yako wewe Simba?
Simba nimesafiri nayo nchi nne East Africa, na mafanikio sio mafanikio. Ukiwa na klabu kama ya Simba ni dhahabu kwako. Ukiuangalia huu umma na unaoshuhudia, yani huu umma mashabiki 100% kwao huwa wanajizalisha kila panapokucha, kwa sababu kuna timu ya taifa afu inayofuata timu ya nchi, timu ya Simba. Hiyo inayofuata timu ya wananchi ni msiba ule.
Ni msiba?
Ni msiba. Alafu juzi wameshonesha madela.
Kweli?
Wameshonesha madela. Ile jezi ni madela. Ukiangalia na mpasuko. Marinda unaweza ukayavale.
Eh bwana, historia yako mpaka unakuwepo Simba ni nini? Yani ilianzaanzaje mpaka ukawa mshabiki kindakindaki?
Kindakindaki. Mimi Simba ninavyoichukulia ni thamani kwangu. Simba ninapoiona popote. Yaani Simba wewe kama ukiwa mwanachama, mimi ni mwanachama na naiheshimu Simba na ninauheshimu uongozi, kitu kinachoitwa uongozi. Sisi wanachama kikubwa sisi huwa tunakuwa na heshima. Hata mzee Kilomoni unavyomuona anaropoka tu, sisi tunatulia kwa sababu sisi ni wanachama. Lakini kikubwa leo tumekuja kuizimisha. Sijana juzi ilikuwa timu ya wananchi, wanajiita wananchi. Sasa hii timu ni maji moto, yanachoma muda wote.
Eh bwana, tumeona leo mpaka uwanja wa Uhuru umefurika, umejanka, uwanja wa Taifa umejanka na watu bado wako nje wanasubiria kuingia. Ni nini siri ya Simba kuwa hivi?
Sasa si ndio maana inaitwa maji ya moto? Maji ya moto siku zote huzimisha maji baridi. Yale yameshakuwa maji baridi, watu huwa wanayazimisha tu. Ile inajiita timu. We timu ya wananchi unaweza ukafanisha na timu yetu Simba. Hebu angalia uwanjani ni jezi nyekundu tu zinatapakaa. Huwezi ukaona chochote zaidi ya nyekundu. Na ndio maana Simba kama sisi tunajitolea, tunasafiri nje wapi kujitolea kuisamini timu yako. Au wazee wakina Kilomoni wanapiga, sisi wanachama tusemeje?
Kwa hiyo unataka kuniambia mzee Kilomoni sio mwanachama wa Simba?
Mzee Kilomoni akili anashindwa kuelewa. Sio wanachama tunaitishwa kwenye kikao. Ina maana kwenye kikao sisi tunafanya nini kama sio watu ndani ya thamani ya Simba? Sisi tuna thamani, kwa nini tumechukua kadi, tunailipia kadi, tunakuwa wanachama? Tuna thamani.
Simba wametoa kadi mpya za benki. Wewe kama mwanachama umelipokeaje?
Hilo nimelipokea kwa sababu cha kwanza nimelipokea, cha pili tutawasikiliza, lazima waitishe zile kadi za zamani zirudishwe, kwa sababu kwanza wakitoa kadi ni vizuri unachokilipa kinafika. Kuna watu wamepigwa kadi feki juzi hapa wanalalamika, Haji kaongea, muongeaji wetu sio kama Masauburi anaropoka tu, muongeaji wetu huwa anatoa taarifa sahihi, kasema kuna kadi feki zilizotolewa. Kwa hiyo tunawafuata utaratibu wao utoao, ukikilipia unakilipia, kwa sababu kama benki CRDB ulichoenda ukilipia ni haki yako sahihi, ndio kinachosii.
Unapokuwa unaumwa, Simba yuko sehemu anacheza, labda kwa mfano kama hivi anacheza Taifa na ungekuwa unaumwa, ungejisikiaje?
Sio kuumwa. Mimi nimefiwa na bibi yangu, nimemwacha bibi na nimekuja leo.
Leo
Nimefiwa na bibi yangu, kuna kipindi nimefiwa na bibi, tulikuwa na mechi ambao na nimemwacha bibi yangu kwenye msiba. Leo tumetoka kwenye msiba wa mzee Mdugi Chamazi, wekundu wa Chamazi, ni afisa na yuko Mbagala naye pia anahusika kwenye matawi, lakini tumetoka kwenye msiba. Mimi nimeacha watu wanapeleka msiba na nimekuja hapa kwa kuipenda Simba. Kama kwenye msiba umefika, umebeba msiba, umefikisha kwenye msiba, umeangalia ule muda, inatakiwa uwahi mechi saa 1 au pale panakosa.
kama huyu aliyekufa, wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga.
Ni Mchaga. I say huyu ndo Mchaga wanasema Tanzania ambao walifaulu kucheza ni Dida kutoka Uchagani na Tenga. Sasa tumepata na mshabiki mwingine kindakindaki kutoka Uchagani.
Ndaki uliza mtu yote akwambie Simba inapoelekea. Mimi sipendi mashabiki kukaa, napenda mashabiki wasimame, wachukulie mfano wa Ulaya. Wenzetu wanahamasisha kwa kusimama tu, hawapendi kukaa. Wewe ulishawahi kuona shabiki wa Ulaya anakaa, anaamsha kibendera chake, anapiga upepo, watu wanaendelea na safari? Wapi ulishawahi kuona hiyo?
Una yapi ya kuwaeleza sasa Simba siku ya leo unavyoiona?
Leo ni burudani. Leo mimi kama natoka nakula mayai, wao juzi wamesuluhu. Si mimi hapa natoka na uhakika wa ushindi. Mimi nimemkaribisha mgeni, lazima nitambae naye, ni mharibu.
Unataka kuniambia Dynamo leo unampiga leo?
Leo hatoki baba.
Kweli?
Hiyo chukulia lugha, ameponya tatu.
Kwa kikosi hiki
Hizo mbili Chadema wanaogombea uchaguzi.
amepona sana ni Chadema.
Amepona hizo mbili wanaitaga Chadema. Hiyo ya tatu kama kawaida. Hapo uliponileta kwa uongozi hapo ndo ninafurahi. Uongozi wangu mimi naukubali.
Na nawaombea Mungu uongozi ubaki, kwa sababu maneno anazuka, mara Mo anaondoka. Jana tumemwona, jana tumeenda uwanjani kazindua uwanja na kaendelea na mambo yake, ila maneno tu propaganda tu za kuharibu. Yaani kuna watu humu chini humu wanajipua chipua chipua majipu yaliyolala. Haya ni majipu kama Kilomoni. Mimi namuona ni mzee, ni mstaarabu, alikuwa star, atulie, akae, ale, aendelee na mambo yake. Hayo mambo ya waasisi ni zamani. Ile kuasisi baba kafa mama baba kafa mtoto unarisi muda wote unalilia. Hayo yalishapitwa na wakati. Hili chama la klabu. Klabu ni wanachama. Sisi wanachama tuna hisa zetu, tunawekeza. Sisi tunaenda kutia hela. Kwani tunatia nini? Unapoenda kulipia kadi yako wewe si mwanachama halisi, sisi tunaitishwa nini kwenye kikao kama hatuna umuhimu? Kwa hiyo waambie wasubiri, sisi tujiombee Mungu tuendelee na safari yetu.
Mtazamaji, jamaa anasema subirini muone mambo makubwa yanayotokea Simba. Na mimi sio maneno yangu, ni maneno ya huyu.
Sio kutokea Simba. Leo ni burudani, leo tumekuja kuchezea tu. Leo kama kawaida wazee wa kupaa.
Hebu wape wimbo, shika mic wape wimbo.
Oh, Simba hiyo. Simba ni umoja, mshikamano, utengano, udhaifu.